Yes, rais wa heshima wa klabu ya Simba Sport Clubs leo hii ameposti picha kuonesha kumkaribisha rais wa FIFA Gianni Infantino kwenye ufunguzi wa mechi ya kimataifa ya African Football League ambayo Simba Sport Club watacheza pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Ijumaa. Kitakwenda kuwaka. Bwana, kabla sijaendelea nikuambie karibu sana uweze kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu bila shida, bila wasiwasi wowote ule. Utaenjoy na kupata kile ambacho unakihitaji. Bwana, hii ni Sport Zone, ukanda wa kimichezo zote kali na zileta kwako za kimataifa na hata za hapa nyumbani kwetu loko, zote utazipata kupitia hapa hapa Mashwishwi TV. Bonyeza button ya subscribe hivi sasa. Yes, tuweze kwenda sawa kupitia ukurasa rasmi wa rais wa heshima lakini pia mwekezaji wa Simba Sport Club Mohamed Dewji ameweza kuposti picha akiwa na rais wa FIFA Gianni Infantino wakiwa kwenye tabasamu mzito kwelikweli, na kisha akasindikiza na caption ambayo inasema tunayo heshima kubwa kumkaribisha rais wa FIFA Gianni Infantino jijini Dar Ijumaa hii kutazama Simba ikicheza na Al Ahly. Anasema usisahau kubeba jezi yako mwana Simba Sport Clubs. We are honored to welcome FIFA President Gianni Infantino to Dar this Friday to watch Simba take on Al Ahly. Don't forget to pack your custom Simba jersey. Nguvu mechi, nguvu moja wenye nchi. Lakini pia tunapita na comment za watu wanasema nini kwenye comment. Huyu anasema anaitwa Cox Dawa Yao, anasema safi classmate, hujawahi kuniangusha. Lakini pia huyu anasema yes boss, boss mkubwa. Anasema Yanga wamkaribishe Motsepe, sio mbaya, lakini timu kubwa hufanya mambo makubwa. Huyu anasema hivyo, anasema amekaribishwa. Anasema just take the war team, you some people are delaying you to some extra success, brother Mo Dewji, you really passionate, it is all from you. Huyu anasema nini? Huyu anasema wachezaji wakapambane sasa, wasituaibishe. Lakini anasema safi sana, inshara Mungu ajalie Simba Sport Club. Hizo ni comment. Huyu anasema hii imeenda. Anasema anataka komwe kama Lamo anifuate DM. Bwana, huyu jamaa anauza makomwe, check DM. Yes, anasema toa mtu bosi, tuweke heshima. Umeshaelewa mpaka hapo? Anasema Simba raha sana na tunajua kinachowakutaga mkicheza mbele ya maraisi, tujipange vizuri. Karibu sana Unyeman, rais wa FIFA. Anasema Simba bonge la dude, wakubwa tu. Sawa bosi, umesomeka fresh. Simba nguvu moja always, hakuna kukata tamaa. Tuwakaribishe na gongowazi pia. Wale nyuma mwiko hawataki kusikia hivyo bosi, wanaweza wakahama mji sababu ya Simba. Unyama ni mwingi sana. Huyu anasema ujiandae kumwambia ile bilioni 20 ya uwekezaji umeweka benki gani? Anasema wewe utakuwepo rais wa heshima, tunaomba uthibitishe hapa sisi mashabiki kuwa utakuwepo, ni kati na mimi tiketi sasa hivi. Our big boss, you have no kwala, bado uto watakusema tu. Hizo ni comment za mashabiki wa Simba Sport Club kwa rais wao. Usio bana, asante sana. Hii ni Mashwishi TV. Kama bado huja subscribe, basi ni wakati wako hivi sasa kuweza kufanya hivyo, uweze kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziandaa kutokea hapa ambao zimejaa ujazo wa hali ya juu. Watu wanapenda, watu wanafurahia kusikia na kuona kile kitu ambacho tunakuwa tunakifanya kuwa ni kitu kikubwa zaidi kuwahi kufanywa kwenye media nyingi za Bongo. Tumejikita zaidi kwenye upande wa kimichezo, basi hata wewe pia unaweza ukajiunga na familia hii, kwa sababu ni familia kubwa sana ambayo kwa hivi sasa ina takribani watazamaji ama wafuasi 100,000 na ushehe hivi. Kwa hivyo hatuna mbaya, sisi tunaendelea kulisongesha, endelea kutupa support yako, endelea kutupa kampani yako ili kusudi tuweze kufika mbali kwa pamoja. Waswahili wanasema ukitaka kwenda mwenyewe Ukitaka kwenda taratibu basi nenda mwenyewe, lakini ukitaka kwenda kwa spidi basi muondoke kama timu, yani muondoke wengi, mtaweza kwenda kwa spidi kubwa sana. Mimi sitaki kwenda mwenyewe, nataka tuondoke na nyinyi wadau na wapenzi watazamaji wa Mashushi TV tuweze kufika kwenye ile nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Asante sana, uwe na wakati mwema.